Mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu tena kwenye stesheni yako, na hapa niko Kavimvira na niko juu ya daraja ambalo lina miaka 7.5 kuelekea miaka 8 tokea lidondoke. Daraja hili lilidondoka mwaka wa 2017. Ilikuwa kwenye tarehe za 14 hivi mwezi wa 4 hivi kama sikosei. Na mpaka sasa hivi daraja hili hakuna anayeshughulika nalo. Kama unavyoona watu wanapita hapa, watu wanafanyia biashara zao hapa, na hapa ndipo kwenye kibanda cha feni, kuna charges, kuna redio, kila kitu kinauzwa hapa. Kwa nini mpaka leo serikali haishughuliki na hili daraja? Na je, madhila gani ambayo wananchi watayapata kuendelea kulitumia hili daraja kwa kutembea ama kufanyia biashara zao hapa? Na vipi kama likiangukia watu wakiwa wako wanalitembelea itakuwaje? Hebu tuwasikilize wananchi kwanza wa maeneo haya wana nini cha kuzungumza. Twende pamoja.
Mie ni mama Ruti, mama Kamba, mi nachuruza, niko mchuruzi wa makala na maharage na vitungulu na tomati.
Huoni kama ni hatari kufanyia biashara hapa kwenye hili daraja ambalo limevunjika?
Ni hatari lakini juu ya nani, juu ya maisha. Unaona, na hakuna nafasi, hakuna soko, tuko nafanyizia hapa juu tu tuangalie kisi watoto watakula. Hatuna makazi, baba yetu hawana makazi, njo maisha hii juu tutafutie watoto juu ya kusoma, juu ya kukula.
Na unaweza kuiambia nini serikali juu ya hii kilalo?
Mie venye ndaweza iambia juu itengeneze kilalo kusudi watu wako napata kwenye wataikalia. Si unaona juu ya hii kilalo ingetengamala huku pangebakia fasi ya mingi. Unasikia huku fasi ya mingi juu watu bajue kisi batakuwa na bapanga juu ya kutafuta maisha. Soko haitueneni, sika soko ni kadogo.
Na kuna wale wengine wafanyabiashara wenzenu wako pale katikati kabisa pale, na anasikia kwamba kuna wakati kinakuwaga kinatikisika
Kilalo kinatingizikaka, lakini sasa juu ya kuproteze maisha, juu wako nawaambia watoke kule, wengine wanarudia juu ya maisha, bataikala wapi? Soko haituenei, kakilalo kabarabara na barabara ni ya kidogo, wewe peke si unaona vile iko. Hii kilalo balijenga kabisa mwa amtiaje na kuyaka magari, manake kupishana ni hatari mpaka bashimame gari kikufia mwa ile kilalo, hakuna zingine gari kupita, manake nakuwa mtiashe mamoto magari ya mingi, manake magari nafika na shimama tu pale, amtiashe nakuwa ya mingi mpaka tena waangalie gisi watatoa kile ile nani ile gari njo magari ipite.
hivi. Mnaridhika kweli na aka kadaraja kampitilizo ambako wametengeneza pale?
Si njo mimi nakwambia kilalo ni kidogo. Njo maana nakwambia hivi kilalo ni kidogo. Juu hapa ile hii kilalo ilikuwa ya kabambi. Gari napita moya ingine napita. Depo tulizaliwa hapa hii kilalo ilikuwa ya kabambi, makinga inapita, gari inapita, kila kitu kinapita. Lakini baada ya pale ilipobomoka mambo ikaharibika.
Mimi naitwa kwa jina la Mbulambiko Ruaya Emeri, niko mkazi wa hapa Kavimvira.
Nafikiri unaelewa vizuri sana hili daraja ambalo tunasimamia hapa.
Hii daraja naelelewa tangu nimezaliwa hapa mwaka wa 1963. Naelewa kabisa huu daraja, naelewa kabisa.
Baada ya daraja kuvunjika mpaka sasa hivi ni matatizo gani ambayo wananchi wanayapitia wa maeneo ya Kavimvira na Uvira kiujumla?
Bo matatizo ya wananchi wa eneo wa Kavimvira na Uvira ujumla wanahangaika sana. Kwanza ukikutana wakati ya asubuhi, jioni ama kitu kama mida ya saa 6, kwa kupita wao wanagombana, wa kuanguka, washapata mange wanapata na mashoke mengi. Hata kuna wakati watu wanaanza kuuzisha hapa, gari zilikuwa zikipitilia zinazara kama hapa daraja ngali sawa. Kwa kulalamika kwa watu sana, gari zinajikuta zinasimamia katikati. Hakika ingekuwa watu kutereka vitu hapa, kama kusha kwa msiba mkali hapa.
Na sasa labda kama mkaaji hapa ungetaka serikali ichukue azimio gani juu ya kusimamisha hili daraja?
Basi kama kawaida hatutaishi kwa hii barabara ya deviation miaka yote. Kawaida ni serikali na majukumu yake na kusimamisha hii daraja. Kwa hii daraja ndio daraja la ukweli la barabara. Hii lingine mnaitwa ni deviation. Kwa kufuatana na hali ya nchi. Kama kweli itaweza, na tunaiomba tu iweze, nitaweza. Inastahili kusimamisha hii daraja. Hii matatizo iishe hapa.
Asante sana kwa kuendelea kuiangalia Tanganyika TV na asante sana kwa wote ambao mnaendelea kushare, kusubscribe na comment pia, inakuwa ni jambo la maana sana. Nafikiri tumewasikiliza wananchi walikuwa na nini la kuzungumza kuhusiana na hili daraja ambalo liliharibika tokea 2006. Ya, nafikiri ni 2016. Tokea 2016 ndo daraja hili lilianguka. Ilikuwa ni usiku hivi, na mpaka leo serikali ikasahau kabisa, na wakaja kutengeneza daraja la mkato ambalo sio daraja ambalo linaweza likawasaidia watu sana, daraja ambalo linapita gari moja, gari mbili haziwezi kupishana pale. Sasa inakuwa ni tatizo sana kwa wananchi, kwa sababu hili ndio daraja la kwao ambao walizoea kulitumia na ndio daraja kubwa lenye lipo kwenye standard ya kimataifa. Kwa hiyo serikali lazima ichukue majukumu yake na hili daraja haraka sana iwezekanavyo liweze kuimarishwa, lisimame ili litumike kama zamani. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, DJP, Elfas Kibenge akiwa nyuma ya kamera. Kutoka Kavimvira, this is Tanganyika TV.